Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina ninaitwa Furaha Matola, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Arusha. Ni katika siku ya leo nitakwenda kuelezea namna ambavyo Waadventista wa Sabato wanavyoweza kuhusiana ama kushirikiana na Waislamu. Sasa kuna mambo ambayo yanatufananisha sisi Waadventista wa Sabato na Waislamu. Jambo la kwanza, Waadventista wa Sabato na Waislamu tunaamini katika Mungu mmoja. Kitu cha pili, tunaheshimu manabii, tunathamini maombi na maisha ya maadili. Vitu hivi vinavyotufananisha vinajenga msingi mzuri wa kuwasiliana na wenzetu Waislamu. Namna bora na njia bora zaidi ya kuwafikia wenzetu Waislamu, kwanza kabisa ni kwa maisha ya upendo. Onyesha upendo kwao, onyesha kuthamini na kuwajali. Kitu kingine ambacho unapaswa kuzingatia kama njia, tumia lugha rahisi ya upole wala si mabishano wakati wa kujifunza. Na kitu kingine, unapaswa kuheshimu imani na utamaduni wao. Na jambo la mwisho ambalo ninaweza nikalizungumzia katika siku ya leo, maisha yako binafsi yawe ushuhuda, yasilete doa wala kikwazo chochote katika utume wako na lengo lako la kuwafikia watu hao. Mambo ambayo unapaswa kuzingatia wakati unakwenda kuwafikia wenzetu Waislamu. Kwanza kabisa, unapaswa kuzingatia kutotumia lugha ya ukali ama mabishano. Na jambo la pili, unapaswa kutoidharau imani yao, kwa sababu wana imani kali sana wenzetu Waislamu. Unapodharau inaweza ikaleta kikwazo katika kuwafikia wenzetu. Lakini pia jambo la mwisho na kubwa ambalo unapaswa kulizingatia wakati wa kuwafikia wenzetu, kazi ya kubadilisha moyo na kumuongoa mtu ni ya Mungu mwenyewe, si ya kulazimisha. Kwa hiyo usiwalazimishe kukufuata na kukifuata kile ambacho wanakiamini wewe. Katika kuwafikia wenzetu Waislamu unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, unapaswa kuheshimu imani yao. Usitukane wala kuzungumza lolote baya juu ya imani yao. Na kama tunavyojua wenzetu Waislamu wanaamini juu ya mtume wao Muhammad. Kwa hiyo upaswi kutumia lugha yoyote ya kashfa wala matusi kwa kile ambacho unakiamini. Lakini pia jambo la kuzingatia, angalia sana muonekano wako pale ambapo unakuwa ukiwafikia wenzetu Waislamu, kwa sababu muonekano wako na namna unavyoonekana inaweza ikawa kikwazo kikubwa katika kufikisha ujumbe na kuwaleta kwa Yesu. Mwisho kabisa, ninapenda kumaliza ujumbe huu wa leo kwa kusema hivi. Katika kuwafikia wenzetu Waislamu, tukitumia upendo, tukitumia upole na lugha nzuri, hakika wengi watamjua Mungu na wengi watakuja kwa Yesu. Ninapenda kuwatakia wakati mwema na tukutane wakati mwingine. Asante.